Mwimbie Bwana nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Tegemeo la moyo wangu liko kwa Bwana, amenisaidia. Nami nitashangilia kwa moyo wangu wote. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa Kristo wake. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa Kristo wake. Uwaokoe watu wako, uwabariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Uwaokoe watu wako, uwabariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Hii ni kwaya ya kutoka KYELA, kwaya ya UKWAKATA kutoka parokia Mtakatifu Mathias Mulumba KYELA. Labda kwa kwanza tuanze kwa kuwasalimia. Tutakuwa na nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza ni Haleluya Kuu ya Gregor Handel, Friedrich Handel, na wimbo wa pili ni Jumuiya Ndogo Ndogo ya Kalistus Chaungwa, na wimbo wa tatu utakuwa ni Misa ya Mtakatifu Yakobo, kipande cha mtakatifu iliyotungwa na Gregory Kayetta. Karibuni kwa kusikiliza. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Mfalme mkuu amefufuka kweli kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya, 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 haleluya.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote. Akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Nao maaskofu walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika maswali.
Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, Bwana.
No, Biblia kwanza. Tumalize Biblia.
Swali namba 28.
Swali namba 28 linasema Ibrahimu na ndugu yupi waliogawana maeneo kwa ajili ya kuleta amani kati yao?
Lut.
20. Swali linalofuata.
Swali nambari 12.
Swali namba 12 linasema katika heri 8 ni nani Yesu alisema wataitwa wana wa Mungu?
Heri wapatanishi.
20. Swali linalofuata.
Swali nambari 52.
Swali nambari 52 nasema ni nani wanafunzi wa kwanza kuteuliwa na Yesu? Asijibu nyimbo asijibu.
Wanafunzi wa kwanza kuteuliwa na Yesu ni Petro na Andrea.
Safi. 20. Swali linalofuata.
Swali nambari 9.
Swali nambari 9 nasema ni katika mji gani Yesu alipaa kurudi kwa baba yake kadiri ya Injili ya Marko?
Bethania.
20. Hongereni. Swali la mwisho.
Swali nambari 52.
Swali nambari 52 linasema ni nani wanafunzi Mbona tumerudia? Yanatosha. Sisi matano yameisha. Asanteni sana.
Namba.
Swali namba 3.
Petro alikuwa papa wa kwanza, si ndio? Papa Francisco ni wangapi katika orodha ya mapapa? Moja.
Naomba rudie.
Nimesharudi. Petro ni papa wa kwanza. Baba Mtakatifu Francisco ni wangapi katika orodha ya mapapa? Moja.
Wa 200.
Asante kwa kujaribu. 0. Swali lingine.
69.
69.
Taja hatua za kufuata ili kupokea sakramenti ya upatanisho.
Kwanza kutafuta dhambi, kwanza kumwomba Roho Mtakatifu, kutafuta dhambi, alafu baada ya kutafuta dhambi unajuta dhambi, baada ya kujuta dhambi unaweka kusudi la kuacha dhambi, unaungama. Hatua inayofuata unapokea malipizi.
Asante. 20.
Swali namba 32.
Sala gani kuu kuliko zote?
Baba yetu.
Asante kwa kujaribu. 0.
31.
Ndio. Taja namna samani. Taja tofauti kati ya sakramenti na visakramenti.
Sakramenti iliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini visakramenti vimewekwa na kanisa.
Nyingine.
Sakramenti inatupatia neema ya wokovu, lakini visakramenti inatupatia neema ya msaada.
Asante sana. 20. Inatosha. Swali lingine.
Swali namba 27.
27. Yesu amemweka nani kuwa mkubwa wa kanisa?
Yesu alimweka Petro kuwa mkubwa wa kanisa.
Asante.
Tayari.
Yeah, nadhani hata mimi nakuwa na adabu, unajua hii mikundi hii. Okay, basi tukaribishe sasa majibu kutoka Biblia.
Kwaya ya kutoka wilayani Tukuyu Rungwe wamepata Biblia maki 85.
Ni kwa baba mwandaji, lakini baba wa katekesi 60.
60.
Vigelegele kwao tafadhali. Wakati huu